Tufanye za Kiswahili na tufanye pia za huko. Ndio katika hiyo interaction wasa wata exchange, mafans wanatoka from all over the world kukam kudiscover what we are all about. Lakini naambia wasanii wa East Africa, hapa tu East Africa by the way, mna soko, mna mziki noma sana. Na mna watu wengi ambao wako ready kuwasikiza.
Okay, mwingine kabla sijaendelea.
Bien, kwanza karibu tena Tanzania, lakini pia hongera kwa kazi nzuri za kila siku.
Asante. Asante.
Swali langu mi naamini kuna watu wengi ambao wanatamani kumjua Bien. Najua unafanya interviews, unajielezea kwa namna fulani wanakuelewa. Lakini swali langu nitaka ni base kidogo kwenye upande wa, let's say, safari yako ulikuanzia, ulikuwa na kundi, sasa hivi uko mwenyewe, ni journey hiyo ambayo watu wanatamani kuijua. Pengine labda huhisi kama mashabiki zako wana deserve documentary labda ya Bien kutoka alikotoka mpaka sasa hivi alipo.
Documentary. Toka umeenda sana. I think down the line maybe documentary ya Sauti Sol inaweza kuwa noma. Na feel because tuko na story ya kutell. Tuko na so many good memories na a lot of good things to say. For Bien I think ndo nimeanza tu.
Okay.
So mi bado ni msanii nachipuka.
Kwa kuwa mwenyewe mwenyewe.
Mazee, nilikuwa mwenyewe mwenyewe. Na actually by the way nikwambie ukweli, actually last year kuna muda nilikuwa najisikia ni kama yani hii kitu haiwork.
Okay.
Nikiwa kama na jidoubt. Ni kama wakati mwingine na feel ni kama sijielewi. Juzi because sikuwa nimezoea kuwa peke yangu.
Okay.
Na I think imenichukua muda ndo nifike katika hiyo mental state ya kujijua tu sahi. I think ndo nimeanza kujijua. So documentary nipatie kama miaka 10 hivi.
Ya mbele huko.
Alafu tufanye.
Okay. By the way, unapenda sana Tanzania na unataja kama ni nyumbani sehemu ya pili kwako.
Mi ndugu yangu ambaye namfuata ameoa Tanzania.
That's nice.
Ameoa Mwanza. Si Mwanza, ameoa Moshi. Nimeenda mpaka Moshi, nimekunywa mamtori huko. Nimeenda Moshi, nimekunywa mtori, nimekula nyama ya mbuzi soft. Na niko na relationship unique na Tanzania. Pia niko na story noma na Ambwene, lakini hiyo sitasema hapa, hiyo siwezi sema.
Okay. Niliona wakati issue ya Diamond na Willy Paul ina trend, niliona mfano wa DJ Shiti alisema kwamba mbona Bien anaendaga kwao afu kimya tu, hamna hata kushangilia ile nini, anakuwa sana Tanzania.
Ambwene.
Hujawahi kufikiria labda kuwa raia wa Tanzania sasa?
Si mnipe uraia aki, mnangoja nini? Nipe.
Sasa si unatakiwa uapply.
Mnipe uraia. Actually, unajua Tanzania mimi na feel mara nyingi tulidanganywa na wakoloni, wakatuchorea maboundaries, wakatuambia nyinyi msiongee na hawa, hawa ni wako hivi, hawa wako hivi. Lakini ukiangalia in reality, Watanzania ni Wakenya. Mimi nikiangalia watu hapa sura, mtu ananiambia si Mtanzania, naweza fikiria ni Mkenya. Nyote mnakaa Wakenya tu. Chakula mnakula naziona Kenya pia. I mean, zinaweza kuwa ni tamu kuliko za Kenya, lakini naziona. Si ni watu moja yani, unacheki.
Wale wale.
Si ni wale wale tu.
Karibu.
Bien, mambo?
Mtu wangu niambie.
Fresh sana. Kwanza hongera, nimeona umetangaza US tour, noma sana hiyo.
Asante.
Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Kwanza, Bien, wewe ni msanii wa Kenya ambaye huwa una trend sana Tanzania, lakini kwenye issue moja, live performance. Na mimi ninavyojua, unavyoenda kufanya tour, obviously utaenda kufanya live performance. Nataka utoe kama ushauri au utuambie weakness ya wasanii wa Tanzania kwenye live performance. Wewe kama msanii unaona iko wapi? Kwa sababu kumekuwa kuna hii conversation sana ya live performance. Na kila ikitajwa lazima jina lako litajwe. Na Sajia anakutaja sana wewe.
Lakini nyinyi mnaangalia wasanii wa gani? Mimi nikiangalia Tanzania live performance, naangalia wale wasanii wenye wa gospel. Nyinyi mko na mtu wa Joel Lwaga ni mnyama kuimba live. Gospel Tanzania hata tuwaguzi. Kuimba live gospel Tanzania waache. Ameni na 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 na. Na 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 leo na jana. Hizo ngoma ukisikia venye zinaimbwa live, hiyo ni madness. Alafu ukiangalia ile kuna star search fulani naonanga kwa TikTok, ni kama ilikuwa ya Wasafi. Kuna kijana mwingine anaimbanga song za Diamond hapo. Anaitwa nani? Si Mbosso. Mbosso ni mnyama live, achana na Mbosso. Wewe tunajua tayari.
Kuna kijana mwingine mdogo hivi lakini kwa Star Search show anaitwa huyo.
Salu. Salu.
Huyu jamaa ni mnyama live, mimi sijaona mtu kama huyo live East Africa. Huyu jamaa namuwatch TikTok hivi anaimba, yani anaimba ngoma za Diamond. Tanzania mko na hiyo kitu. Kuna mchezaji wa drama anaitwa Emmanuel. Emmanuel alikuja Kenya, alikuwa the best drummer Nairobi for a long time. Ni mnoma drums, ni Mtanzania. Namuona akicheza na Kiba wakati mwingine, namuona akicheza na Diamond. You guys are great. Mko na hawa watu.
Sasa Bien,
Labda tu mmewazoea.
hapo umewataja wasanii wa gospel na umemtaja Salu ambaye ametokea kwenye Bongo Star Search.
Huyo jamaa.
Naongelea hawa wasanii wakubwa, kila wakifanya performance lazima aidha mashabiki au Kiba amefanya performance juzi Kendwa,
Wo Kiba Nairobi ilitesa mbaya sana.
na juzi alikuwa na performance Kendwa, lakini Master J nimeona ameibuka tena na kuandika.
Achana na Master J, achana na hiyo story zi. Hiyo ni siasa. Alafu pia Master J acha kufanya hivyo mazio si poa. Mimi sikupenda yani. Pole pole pole. Sikupenda hiyo approach ya Master J at all. Na si nyo say East Africa sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kujenga. 20 years from now, 5 years from now akina Salo watakuwa wanatuuliza nyinyi wazee mlifanya nini? Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna beef. Lazima tufanye mziki. So Master J hiyo ni irresponsible. Hiyo si poa, hiyo si poa.
Okay,
Kwa heshima yake na anavyovifanya,
Kwa heshima yake, eh. And he's done big things. I grew up listening to Master J's music, man. Like, ameproduce some of the biggest hits kwa Bongo Flava, si ndio? So ni mse mnoma lakini sasa ni saa ya kujenga mazee.
unaweza kumwambia sasa hivi afanye kitu gani? Achana
Siwezi mwambia Kenya afanye, siwezi ambia Master J cha kufanya. Amenizidi kwa umri, labda yeye aniambie cha kufanya, lakini mi naweza
hichi anachokifanya sasa hivi kuongelea
namuheshimu sana. Lakini asingependa yani iende huko. Because hiyo ni toxic, man. Alikiba ni an amazing musician. Alikiba maybe how many years? Akitupatia the best East African sounds. We need to unite, guys.
sawa Bien, kwenye hilo hilo kuongezea ni nikifuatilia mitandao ya Kenya ambayo inaandika habari za burudani na mastaa, ilitoa listi ya wasanii ambao wanatazamwa Kenya kwenye YouTube kwa mwezi Aprili mwaka huu, ambapo ikaonyesha kwenye listi kuanzia msanii wa kwanza mpaka wa sita wametokea Tanzania, alafu wa saba akawa ni Bien, then akaja wa nane akatokea Kenya ambaye ni Willy Paul pia.
Yeah.
Badala ya hapo wakaja wakaonekana Watanzania wengine mpaka kwenye listi ya watu 10 kule baadaye. Nikafuatilia comment kwenye moja ya page kubwa sana ambayo ni kutokea kule Kenya, ilikuwa inasema Bien alikuwa anastahili namba 1. A lot of comment. Hiyo ukiona mashabiki wa Kenya wanakupigania ukae namba 1 kama msanii wao kwenye chati zote, unasikiaje?
Nasikia vizuri, nasikia niko blessed. Lakini pia inaonyesha tunawapenda. Inaonyesha that Kenya, we love Tanzania.
Sure.
We show the love through the music. Na pia mi nimefeel love sana from Tanzania. So wasanii Kenya imeni hold down for many years. Na pia Tanzania imeni hold down for many years. Na feel so so privileged kukuwa kwa hii ya position ya kupendwa in a country like Tanzania, in a country like Kenya. You know, hizo ni amazing amazing like things. Hata mimi mwenyewe nikiwa msanii nikichipuka, yani hizi ndio siku nilikuwa naombea. Hizi ndio siku nilikuwa naota, yani siku moja nitakuwa huyo msanii. Imagine ndo hizi.